Niwaeleze kidogo tu nini genesis ya Dilunga kuheshimiwa namna ambavyo anaheshimiwa, na ameieleza kidogo Ezekiel. Ukiwa mpinzani wake ndiyo Dilunga anakuwa rafiki yako zaidi. Mimi kama Ezekiel, Dilunga alikuwa Yanga, mimi Simba, lakini hatukuwa tunapatana sana kwenye mwelekeo, orientation ya kisiasa. Hatukuwa tunapatana sana, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaheshimu sana mawazo tofauti sana, na hata akiwa hakubaliani na wewe kamwe hawezi kukutukana. Ataenda kwenye tahariri, ataandika vile ambavyo anaamini. Na alikuwa mgumu, hakuwa flexible Dilunga. Dilunga alikuwa akikuchapa kwenye tahariri, ukiisoma unaweza ukamtafuta kama ni ukweli huu, atausema ukweli huo. Na nadhani hii ndio changamoto ambayo kama nilivyosema hapo awali, watu wa TEF muitazame, kwa maana muwe chombo ambacho kitazalisha wahariri wa namna hii zaidi. Na siku moja kabla hajafariki nilikuwa Muhimbili kumtazama. Kama ambavyo wengine wamesema, hali ambayo nilimkuta nayo mimi nilikata tamaa kwa kweli, na nikampigia simu katibu wa spika ndugu Yakubu, ambaye mimi na yeye na katibu wa bunge wakati ule ndugu Kashilila tulikuwa instrumental sana katika kuunda umoja wa waandishi wa habari za bunge kipindi hicho, kumwambia tutajaribu kuongea na waziri wa afya kuweza kuona namna gani ambavyo tutafanya. Niliongea pia na mhariri wa Jamhuri, mhariri mtendaji ndugu Balile. Yale ambayo tunayaeleza hapa wakati tunamsindikiza hayafanani sana na hali ambayo Dilunga alikuwa nayo pale hospitali. Na nadhani ni muhimu sana tujenge utamaduni wa kuthamini watu wakiwa bado wanapumua. Inawezekana tunaamini kwamba anatusikia, lakini ingewezekana kuokoa maisha ya Dilunga kama tungekuwa fast enough. And this should be a lesson. Tujenge utamaduni wa kuthamini watu wakiwa bado wanapumua. Tunaweza kwa uwezo wa Mungu tukaokoa maisha ya watu wengi sana. Asanteni sana, poleni sana.